Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika, sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.
Na mimi kwa heshima yake ninawashukuru sana Wizara ya Afya, wakaamua hospitali hii iwekwe jiwe la msingi na ndugu Filipe Nyusi, rais wa Msumbiji. Na tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Historia ya Chato ni ndefu. Mwaka 67 aliyekuwa rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tarehe 9 Januari mwaka 67 alifika Chato. Wakati huo kilikuwa bado ni kijiji cha Chato. Akaja mpaka sehemu moja kule mbele inaitwa Chato Jineri. Akafungua kiwanda cha pamba cha Chato kilichojengwa kwa thamani ya milioni 2 kwa wakati huo. Kiwanda hicho kilijengwa kwa ajili ya kusafirisha na kutengeneza marobota 20,000 kwa mwaka. Nyerere alitambua maeneo haya ni ya wakulima wa pamba, na ndiyo maana akaja kukifungua mwaka 67 tarehe 9 mwezi wa kwanza. Na siku ya ufunguzi, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere alianzisha mchango wa wananchi waliokuwepo pale katika kujenga dhana ya kujitegemea, na yeye akachangia katika mchango huo paundi 1,000, na paundi 1,000 ilikuwa sawasawa na shilingi 2,000 za Tanzania. Akachangia siku hiyo na wakachangisha wengine kwa ajili ya kuanza kujenga bandari ya Nyamirembe. Bandari ya Nyamirembe ilijengwa na lengo kubwa lilikuwa ni kusafirisha marobota ya pamba yanayozalishwa hapa kwenda Nyamirembe, kwenda Mwanza na baadaye kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kusafirishwa nje. Hiyo ndiyo ilikuwa dhana ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kijiji hiki cha Chato. Na baada ya hapo, alipotoka hapa wiki mbili baadaye, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akaenda Arusha tarehe 5 mwezi wa pili, akatangaza Azimio la Arusha, dhana ya kujitegemea. Alianzisha hapa kwa kuchangia 2,000 kwa ajili ya kujenga bandari ya Nyamirembe, na bandari hiyo ipo na jineri hiyo bado inafanya kazi. Kwa hiyo wewe Mheshimiwa Rais Filipe umefika hapa mahali ambapo palibuniwa na kuanzishwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baada ya Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere kuondoka, marais wengine waliofuata walifuata tena kuja hapa. Alikuja Mheshimiwa Rais Mwinyi, alifika hapa. Baada ya Rais Mwinyi kuondoka, alikuja tena Rais wa awamu ya tatu Mzee Mkapa, na akaitangaza kijiji cha Chato kuwa wilaya. Baada ya Mzee Mkapa kuondoka, alikuja Mzee Kikwete akazindua rasmi wilaya ya Chato. Na wewe sasa umekuja hapa kuweka jiwe la msingi la hospitali ya kanda itakayohudumia watu zaidi ya milioni 18. Asante sana Mheshimiwa Philip. Mimi nimezaliwa hapa. Hapa ni nyumbani. Siku ya baba wa taifa akifungua ile jineri, mimi nilikuwa darasa la kwanza kutoka shule ya msingi ya Chato. Kwanza hata nilikuwa simuelewelewi vizuri Rais Nyerere. Tulikuwa tunabishana na watoto, tukimuona mnene tunasema huyo ndio Nyerere huyo. Wengine wanasema hapana ni huyo. Kwa hiyo tulitoka siku hiyo tunabishana, hatujui vizuri Nyerere ni yupi katika wale waliokuwa wanazungumza. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Msumbiji, kwetu sisi wa Tanzania, kwetu sisi wananchi wa kanda hii, tunaiona hii ni zawadi kubwa ya wewe kukubali kuja kuweka jiwe la msingi la hospitali hii itakayohudumia Watanzania. Lakini nina uhakika pia kwa sababu itakuwa na hospitali kubwa, itahudumia pia hata watu wa Msumbiji na wa nchi jirani. Ninawapongeza Wizara ya Fedha, ninawapongeza Wizara ya Afya, lakini ninawapongeza pia makandarasi mbalimbali walioshiriki katika kufanya hii kazi. Sasa kwa sababu nimemleta hapa rais na ameweka jiwe la msingi hapa, mumejichongea, hospitali lazima ikamilike. Hatuwezi tukamleta rais hapa halafu siku nyingine hawa ananipigia simu ananiambia vipi ile hospitali, niseme bado inajengwa. Hilo sitakubali. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, nitawabana kweli kweli Wizara ya Afya ili hospitali hii ikamilike mapema. Mambo ya kusema awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, hapana. Awamu zote zipigwe mara moja ziweze kumalizika hii jengo. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais, karibu sana uzungumze na wananchi wa Chato. Chato oye! Hospitali oye!
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.